Mapenzi.
Naumia, mapenzi yanatesa sana.
Tony, umenichukuliaje labda? Nikajua labda gift box kubwa limebeba funguo ya gari. Aya, vile vile labda hati ya nyumba. My dear, unanibebea nguo mimi? Hebu niangalie. Nina pesa za kununua hizo nguo unazonipa kaka. Mimi sio type yako. Mimi sio kupewa nguo Tony. Kama huwezi kunihudumia kaa pembeni, wenzako wakusaidie. Kuna wanaume huko, yani watu wana mapesa yao, wana magari yao, wana majumba. Huwezi kaa pembeni usaidie matumizi. Hebu niache. Afu
Naumia, mapenzi yanatesa sana.
Lakini dada,
nyamaza. Kama unamwonea huruma na unazitaka zawadi alizozibebelea, basi chukua hiyo nguo kavae.
Naumia.
Pole Shema, mimi nitaongea naye atakuwa tu sawa.
Stop. Tony, hivi ni mtu gani usiyeelewa kila siku? Niongee nini wewe uelewe? Huyo mwanamke hivi amekupa nini wewe? Na kuuliza huyo mwanamke amekupa nini? Si bure, kuna kitu. Naongea unaondoka.
Yaani leo Tony kanitibua. Yaani kanichafulia moyo hivi. Yaani yule mjinga.
Kwa hiyo unaona unachofanya upo sahihi. Hivi unajua ni wanaume wachache sana wenye mapenzi kama Tony. Yaani mwanaume anaamua mpaka kukuletea zawadi, halafu unaitupa. Dadangu, laiti ingekuwa ni mimi nimempata mwanaume kama Tony, nisingemwacha. Unampata Tony unamchezea? Wanaume wamebaki wachache sana sasa hivi. Hata wewe mwenyewe unaona kuna wanaume wengine sasa hivi kama wanawake wenzetu, lakini wewe aya,
Nendaga bwana uko na wewe.
Nakwambia dada yangu, zawadi ndogo tu umepata unaitupa.
Je, kama mwenzako ndo alikuwa anakupima moyo? Ndio.
Napenda kunitibua wewe. Ah.
Naumia, mapenzi yanatesa sana.
Shem. Ni nini hiki unafanya lakini?
Tony kakangu, nini hiki unafanya lakini? Ona unavyokunywa pombe kiasi hiki jamani. Hebu weka jamani hizi pombe. Na wewe umefuata nini hapa?
Nimekuja kumwombea msamaha dada yangu. Maana kitendo alichokifanya mimi sikufurahishwa nacho. Na ndio maana niko hapa kuja kuomba msamaha.
Hivi mnajua nyie ndio mnaosababisha yote haya? Au mnataka mpaka huyu afe ndio nafsi zenu zilizike? Si ndio maana yake?
Hapana dada yangu.
Naomba uondoke. Dada, naomba uondoke.
Samahani dada yangu, nilikuwa nakuomba. Shemeji akirudi kwenye hali yake, umwambie kwamba nilifika. Pia amsamehe dada yangu.
Basi sawa, nimeshakuelewa, unaweza ukaondoka. Kila siku nakwambia juu ya huyo mwanamke lakini hutaki kunielewa. Ona tu uliofikia mpaka kunywa pombe kiasi hiki. Unadhani hizi pombe zitakusaidia nini wewe? Yaani sijui unakuwaje lakini. Kila siku naongea na wewe kakangu kuhusu ule mwanamke hutaki kunielewa. Jamani, hebu weka na hizi pombe huku chini kwanza. Ona mpaka hatua hiyo uliyofikia mbaya kabisa, kila saa unakunywa mapombe yasiyoeleweka ajili ya huyo mwanamke. Bora tena nimekukuta. Nimekuletea mchumba huyu hapa. Huyu ndiye mwanamke niliyeona anafaa. Ni binti mstaarabu, binti mpole na anafaa kuwa mwanamke wa ndoa kabisa. Kakaangu uoe. Jamani. Hivi to ni dharau gani unayonionyesha? Yaani mimi nakuletea mwanamke atakaye kufaa, binti mstaarabu. Wewe unambeba binti ya watu unamtoa nje. Hii si ni dharau Tony? Hivi unaona raha huyo Mideko anapokufanyia vitu vya kijinga kijinga? Unajitoa kwa ajili yake lakini binti haoni thamani yako. Lakini bado umemng'ang'ania. Nakuletea mchumba, unambeba unamtoa nje. Ni dharau gani?
Huko unapoelekea unaenda kuvuka mipaka.
Kwa hiyo mimi ni mjinga Tony, si ndio? Nakuuliza mimi ni mjinga? Mimi sipendi kukuona yule binti anakuumiza. Kwa nini hutaki kunielewa?
Tony, hivi umefikia hatua kunidharau kiasi hichi wewe? Hivi binti amekupa nini? Amekupa nini mpaka unafikia hatua unanidharau mimi dadako? Hapo sio bure Tony, sio bure, kuna kitu.
Karibu.
Asante. Omba karanga.
Karibu. Naomba nisaidie chumvi mbili.
Dada samani. Nahisi nina jambo kukuhusu.
Wewe una jambo kunihusu mimi? Haya, ni jambo gani hilo?
Uzuri wako umenivutia zaidi kusogea mbele yako. Lakini tuachane na hayo. Ningependa unipe namba yako ili tuweze kuwasiliana zaidi kama hutojali. Asante.
Sawa.
Ulivyochelewa sasa huko dukani.
Kuna sehemu nilipitia. Ila hata hivyo nimenunua chumvi mbili na matunda kwa ajili ya juisi. Si vinatosha?
Vinatosha. Sasa tunakuwa na nani? Tuko tu wawili.
Hapo hapo shoga yangu. Si nimeenda dukani. Nisikutane na mkaka kaniomba namba.
Vipi? Zinasoma?
Zinasoma wapi? Ila ukimwangalia ni handsome. Bisho bisho, yani amevaa amependeza nini?
Aziza, kama ana hela nipe mimi nimchune.
Dada.
Haya. Yasije kama makubwa. Maana nakujua. Sasa sikia. Jiandae, kuna sehemu twende.
Wapi tena?
Wewe nifuate, jiandae, kuna sehemu twende. Kama hutaki basi baki.
Nibaki tena kwani mimi sitaki bata?
Unapenda tembezi wewe? Ah, bana.
Frankie,
Naam kaka.
ina maana unioni? Ulikuwa wapi muda wote?
Kaka, nilikuwa dukani mara moja, nienda kufuata vocha.
Ndio chukua muda mrefu kiasi hicho?
Ilikuwa ni vocha tu kaka, lakini samahani kwa hilo.
Unajua muda uliotumia ungewekeza kwenye masomo yako ungepata vitu vingi zaidi kuliko kuzurura tu pasipo na msingi.
Sawa, nimekuelewa kwa hilo. Leo kaka ni confuse kidogo. Katika pitapita zangu nimekutana na dada mmoja mzuri sana. Yaani kiukweli ni mkali kinoma. Sasa
Frankie, ukichanganya mapenzi na shule unaweza ukakosa vyote. Mapenzi hayana elimu wala hayana mwalimu. Mapenzi hayana darasa, ila masomo yako ni muhimu zaidi, kwa sababu ndio future yako ya kesho. So just focus on your studies.
Basi sawa kaka, nimekuelewa.
Mapenzi.
Hivi kitu gani kinachokufanya unipigie pigie kelele na nipo kwenye boda ambayo nimelipia kwa hela yangu? Wewe siwezi kunihudumia. Mimi sio type yako. Huwezi matunzo, niache Tony.
Mideko, tafadhali naomba muda wako hata kidogo tu.
Eti muda. Muda gani ambao unautaka kutoka kwangu? Eh? Muda huu labda. Tony, sihitaji. Mimi sio type yako. Tafuta wanawake wa kufanana. Kwa vizadi unavyonipa nguo. Nguo nina kabati zima zingine mpaka nagawa my dear. Sawa? Mimi nakupewa gari. Huwezi kunipa gari, huwezi kunipa nyumba, achana mimi.
Kile nilichokupatia ndio kipo ndani ya uwezo wangu.
Aha. Kama kipo ndani ya uwezo wako, basi tafuta wanawake wa type yako, wape hizo zawadi, alafu siku nyingine usirudie.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Tony, naomba tuondoke.
Naumia.
Kaka. Kaka. Dada. Kuna shida gani? Mbona kaka yuko haraka haraka kama kuna jambo limetokea?
Frenki mdogo wangu, wewe endelea tu kujisomea. Huyo kakako wewe achana naye.
Dada, kuna usalama lakini?
Kakako ana mambo yake. Wewe endelea tu na mambo yako. Vipi, umeshakula?
Ya, nimeshakula tayari. Na chakula kipo nimeshawachia.
Basi sawa, mimi nipo chumbani.
Haya.
Naumia.
Mimi sio type yako. Huwezi matunzo, niache Tony.
Mapenzi yanatesa sana.
Nina pesa za kununua hizo nguo unazonipa kaka.
Naumia. Mapenzi yanatesa sana.
Dada, mbona unalia?
Tony na dada, naomba sana mnisamehe. Najua yote niliokuwa nikiyafanya nilikuwa nikikuumiza sana wifi yangu, hasa Tony. Yote niliyokufanyia naomba unisamehe. Nimekuwa nikifanya hivyo kwa muda mrefu, na sio kama nilishia kwako tu.
Nilifanya kwa wanaume wengi. Sikuwahi kupenda na sikuwa natamani kuwa na mwanaume katika maisha yangu. Ndio maana wengi nilikuwa nikiwaambia vitu vya gharama nikijua hawezi kuvifanya kwa haraka. Sikuwa nafanya hivyo kwa makusudi, lakini kuna sababu ambayo ilinifanya niwe hivyo. Mtanisamehe sana. Miezi 3 iliyopita nilienda kufanya check up. Niligundulika kuwa na ugonjwa wa saratani. Hapo ndo nilipoona maisha yangu yote hayana thamani tena. Kwa hiyo nilifanya vitu vyangu mrama. Nitamani kula starehe haraka ili pale nitakapokufa niwe faidi. Tony, mimi ni wakufa. Naomba unisamehe sana mdogo wangu kwa sababu sikukwambia. Nilikuficha, lakini mimi ni wakufa.
Mideko, haupaswi kulia. Unapotumia nguvu zako kulia, ndivyo unapojipunguzia siku zako za kuishi, hasa kwa wagonjwa wa saratani. Tiba kubwa ni kuwa na furaha, kula vizuri na kufurahia maisha. Ya. Sisi sote tutakufa, sote tuliokuwepo, kwa sababu imeshatokea hivyo kwa watu waliotutangulia. Wamezaliwa, wameishi na wamekufa. Hata sisi sote ni njia yetu. Magonjwa tumeumbiwa sisi binadamu, na tunapaswa tukabiliane nayo yote kwa namna yoyote ile. Sikuwa nakutaka kwa ajili ya kukuumiza, ila nitapigana na wewe mpaka mwisho. Nakupenda sana Mideko.